Nafasi inayofuata sasa.
Kwaya, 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 tunaomba kwaya, kwaya, kwaya.
Kardinali Polycarp Pengo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Marek, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, kwa namna ya pekee kabisa Baba Askofu mstaafu Damian Kiarusi, Mheshimiwa sana Ndugu William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapendwa viongozi wa serikali na waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa sana mkuu wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu Padri Joseph Israeli, mkuu wa shirika kanda Padri Callistus Kirongozi, wapendwa viongozi wa mashirika mbalimbali ya kitawa, wapendwa viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali mliofika, Waheshimiwa mapadri wote mliopo hapa, na kwa namna ya pekee Padre Frühmorgen na Shemasi Wolfgang, wawakilishi wa Mhashamu Baba Askofu Rudolf kutoka nchini Ujerumani, waheshimiwa watawa wa kike na kiume, wapendwa sana wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali, waheshimiwa sana wafadhili na marafiki wetu kutoka Italia na Ujerumani, wapendwa wanajimbo wenzangu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga na watu wote wenye mapenzi mema, itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba muunganike nami kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa mipango na makuu yake yote aliyonifunulia ile siku ya kuteuliwa kwangu, na kwa namna ya pekee siku hii ya leo ambayo ni siku ya kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Mambo haya ni mazito, ndiyo maana ninaomba Mungu apokee shukrani zangu na aendelee kunipa neema ya kuyaishi na kuyaweka daima katika matendo kwa sifa na utukufu wa jina lake takatifu na kwa wokovu wa watu wote. Kwa namna ya pekee kabisa ninamshukuru Baba Mtakatifu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu na pia kwa heshima na busara zake ameona kwamba inafaa anitaje na kuniteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Ninapenda nimshukuru sana Mwadhamu Kardinali Polycarp Pengo kwa kuitikia ombi langu na kufika Sumbawanga kwa ajili ya kuniweka wakfu na kunisimika rasmi kama askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Asante sana Baba Mwadhama. Ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Marek, kwa utume wake hapa nchini kama balozi wa Baba Mtakatifu na kwa namna ya pekee kusimamia mchakato mzima hadi kuteuliwa kwangu kuwa askofu wa jimbo hili. Kwa nafasi hii ninaomba mniruhusu niwashukuru sana ninyi maaskofu wakuu na maaskofu wote kwa kufika kwenu Sumbawanga siku ya leo kushirikiana na Mhadhama Kardinali Polycarp Pengo kuniweka wakfu na kunisimika. Zaidi sana kwa utayari wenu wa kupenda niingie katika urika wenu na kufanya kazi ya uchungaji na uinjilishaji pamoja nanyi. Mambo mengi kuhusu utume huu ni mapya kwangu. Ninawaomba sana muendelee kunilea na kunielekeza. Shukrani za dhati nazielekeza kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Damian Kiarusi, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, kwa utume wako uliotukuka. Umeliongoza jimbo hili kwa zaidi ya miaka 20. Uzoefu wako hapa jimboni ni mkubwa sana. Ninaomba uendelee kunisaidia kwa kunishirikisha hekima, busara na uzoefu wako. Ninatoa shukrani za pekee kwa Mhashamu Baba Askofu Rudolf wa Jimbo Katoliki Regensburg nchini Ujerumani kwa kuwapeleka wawakilishi wake Mheshimiwa Padre Frühmorgen na Shemasi Wolfgang kuja kushiriki pamoja nasi katika tukio hili la kihistoria la kuniweka wakfu na kunisimika. Itakuwa nimekosa busara kama sitamshukuru kwa namna ya pekee kabisa Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi wa Jimbo Katoliki Tanga kwa kunipa mafungo ya kiroho kwa muda wa siku 5 kwa lengo la kuniandaa kiroho katika kuanza utume huu mpya. Asante sana Askofu Banzi. Ninaomba kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa sana ndugu William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa uwepo wako, kwa maneno yako mazuri. Ninaomba kama serikali muendelee kunipa ushirikiano wenu hai kama mlivyofanya kwa mtangulizi wangu Mhashamu Baba Askofu Damiani Kiarusi. Ninapenda sasa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu kimataifa, Padre Joseph Israeli, pia mkuu wa shirika kanda ya Afrika, Padre Kalistus Kilongozi, na wanashirika wote kwa malezi, kwa kukubali kwenu kunitoa ili niweze kuendelea kutoa utume katika mazingira mengine tofauti na kishirika, hususan katika jimbo Katoliki la Sumbawanga. Wapendwa mapadre wote na watawa wote wa kike na kiume, pokeeni shukrani zangu za dhati kwa kufika kwenu, kuniombea na kunitia moyo. Ninaomba tuendelee kushirikiana hasa katika sala kwa utume huu mtakatifu niliouanza mahala hapa siku hii ya leo. Wapendwa sana wazazi, ndugu jamaa na marafiki na wawakilishi wote kutoka Jimbo Katoliki Moshi, kwa namna ya pekee Padre Deogratias Matika, msimamizi wa Jimbo Katoliki Moshi, paroko wa parokia Mashati na wawakilishi wa parokia, asanteni kwa kunilea, kunisindikiza kwa sala katika safari yote ya wito wangu mpaka hapa nilipofikia sasa. Asanteni kwa uwepo wenu. Ninajua kwamba haya mmeyafanya kwa upendo mkubwa na ninaomba muendelee kuniombea. Kwenu ninyi marafiki na wafadhili wetu kutoka Ujerumani na Italia, asanteni sana kwa upendo wenu wa ajabu kwangu na kwetu Wanasumbawanga. Grazie a voi tutti, grazie infinite, herzlichen Dank, vergelt's Gott. Kwa namna ya pekee kabisa na moyo uliojaa furaha na matumaini, napenda kuwashukuru sana mapadre, watawa na waamini wote wa Jimbo Katoliki Sumbawanga kwa sala zenu, maandalizi na mapokezi mazuri mliofanya, mapokezi ya kishindo. Ninapenda niwashukuru kwa kunipokea. Naahidi kuwatumikia kwa moyo wangu wote kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Nafarijika sana kwa umoja na imani iliyokomaa sana katika jimbo letu. Kwangu mimi huu ni msingi imara wa kutembea pamoja tunapofanya kazi hii ya Kristo. Wanasumbawanga wenzangu, sasa tunahitimisha siku hii ya leo, na kama mlivyojionea ninyi wenyewe, mambo yameenda vizuri sana. Ninaendelea kuwaomba sana sala zenu, ushirikiano hai, mshikamano wa kindugu katika hii awamu mpya ya uchungaji katika jimbo letu. Ni matumaini yangu ya dhati kwamba iwapo tutaendelea kuwa watu wa sala, ushirikiano hai na mshikamano wa dhati katika kazi na undugu katika Kristo, hakika Tutapiga kwa pamoja hatua kubwa ya maendeleo ya kiroho na kimwili hapa jimboni kwetu Sumbawanga. Kwa maneno haya, ninaendelea kutoa shukrani kwenu nyote kwa kushiriki ibada hii ya leo. Ninawashukuru sana kwa sala na maneno yenu ya kututia moyo. Ninaomba nimalizie kuwashukuru tena wote kwa pamoja kwa kufika kwenu. Mungu awabariki na kuwajalia safari njema wale wote mtakaosafiri. Mwasipushakalesa. Asanteni sana, karibuni sana na karibuni sana Sumbawanga jimboni kwetu.